Mama, usije ukasema kitu chochote, kwa sababu moyo wangu umejaa na ghadhabu, umejaa na shida, umejaa na masikitiko. Mama, nimetoka kwa Mangi, Mangi yule mmoja, mwanaume aliyekuwa ameuteka moyo wangu na kuupasua vipande vipande, mwanaume ambaye nilikuwa nikimwangalia mama nasikia kama vile napata ganzi. Mama, Mangi sasa hivi hanitaki tena. Nimekuwa kama bundi mama, bundi tena bundi majicho. Unajua tatizo lako ni nini wewe Mansuni? Ni iko kichwa chako kimejaa mwanaume wa ajabu ajabu tu. Unakuja kuniambia mimi nisiongelee ile takataka. Kiraracha ina tumbo kubwa, utasema vile imemeza mbuzi mzima. Yule naye ni mwanaume wa kuitwa mwanaume, eti Mangi yule mmoja. Umekaa kabisa hapo unaniambia nimetoka kwa Mangi. Ulitaka nifanye nini? Nipige makofi? Nipige makofi? Au nianza kupiga vigelegele niwaite watu hapa nyumbani? Sije ukaleta upuuzi hapa. Kwa nini mama umpende Mangi? Mangi amekukosea nini? Mwanaume anajituma, anafanya kazi yake. Ulitaka kae nyumbani bila kufanya kazi? Mama, ni mwanaume gani unayemtaka? Hebu niangalie maisha yangu mimi yalivyo. Mama, umeyavuruga. Yaani nimekuwa kama sina akili timamu. Akili yangu haikai hata sawa. Najiona kama vile nimepata ugonjwa sijui hata wa aina gani mama. Unawezaje kuniambia hivyo? Mansuni, unatakiwa uweke kichwa chako vizuri. Weka iko kichwa vizuri. Umenisikia we mtoto? Na usipoangalia utatanga na hii dunia. Utahangaika. Utakuwa kama mwenda wazimu. Na bado kwa sababu hujui ni kitu gani unachokitaka. Huu mara huku umekisha kimbia, mara kule una kazi ya kusema ni mama amesababisha matatizo, wakati wewe mwenyewe ni tatizo. Wewe mwenyewe ni shida. Huna akili nzuri. Nasikitika kusema hivyo. Yaani nashindwa kuelewa hata ni kitu gani unachokitaka kwa kweli. Nashindwa kuelewa kabisa mama. Ni kitu gani unachokitaka katika maisha yangu? Sasa hivi baada ya kunivuruga unaniambia maneno kama hayo. Hai, nilikaa kabisa kama mjinga nikakusikiliza kama mama yangu. Lakini unanipoteza. Siwezi kuruhusu hilo. Nitamng'ang'ania Mangi. Nitapigana hata kama ni vita ya saba ya dunia kumpata Mangi, lakini nitarudi katika maisha yake. Huo upumbavu na takataka usije ukanieleza mimi hapa. Na sura yako imekaa kama irimbocho.
Pole kwa kukuita, nilijua unafanya kazi, lakini ilibidi nikueleze swala hili, ni muhimu kidogo. Ningekuambia kwamba ni kitu gani nilichokuitia, labda usingefika hapa.
Unamaanisha nini ukisema hivyo Ruthi? Kwa nini nisifike? Unajua wewe ni mtu wa muhimu sana. Unaponiita maana yake ni kwamba una jambo la muhimu, na ndio maana ukaniita. Niambie, umeniitia nini?
Pole Flora, sikutaka kukuambia namna hii, lakini itabidi nikwambie. Nimetoka gerezani kwenda kumuona mdogo wako. Kiukweli anatia huzuni. Nimemtizama na kujaribu kuongea naye. Kiukweli anaonekana kama ni mtu ambaye amejutia. Amejutia kabisa kile kitu ambacho alichokifanya. Flora, hebu angalia katika moyo wako uweze kumsamehe ule mtoto na aweze kurudi uraiani. Kiukweli ukimwangalia hivi, anatia wasiwasi. Anaweza hata akafanya kitu kibaya.
Ruthi, unajua namna gani ambavyo mimi nakuthamini. Unajua Kidawa, tukimtoa huko atakuwa hajajifunza bado. Unamjua Kidawa vizuri, mimi na wewe tunamjua kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akitusumbua kila wakati. Ule huruma anaojitilisha sasa hivi ni kwa sababu ya ile eneo alilopo. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, usije ukamwonea huruma samaki, hautoweza kumla. Muache aendelee kujifunza zaidi, aelewe umuhimu wa uhuru.
Lakini huoni kwamba tutakuwa tunamtengenezea mazingira magumu? Umemwangalia namna alivyokonda, hata nuru tena imepotea. Flora, najua kwamba ule mtoto alikosea, najua ni mjeuri na wakati mwingine huwa anafanya mambo ambayo hata huwezi kutarajia, lakini tafadhali hebu msamehe. Ni mdogo wako, ni ndugu yako, tena wa damu kabisa. Labda tumwachie, atakaporudia ndipo tutampa adhabu kali zaidi.
Kiukweli hapo nitakataa kidogo, kwa sababu namjua jeuri ya ule mtoto. Siko tayari kabisa kuweza kumtoa kule. Nataka ajifunze, nataka achoke, nataka mpaka anyoshe mikono juu. Naona sasa kazi ishakuwa ngumu mama. Pale ofisini nakwambia yule mtoto wako Na mtoto wake wameungana. Anaonekana sasa hivi kukujali. Najiuliza maswali mengi sana. Alikuwa wapi kipindi chote hicho? Sasa hivi ndo ajidai kwamba yeye ndo anajali sana maisha yako. Yaani mimi kutoka hiyo siku moja na kwenda kwa mwanaume wangu imekuwa chungu sana kwake, wakati ana familia, anaishi na familia yake. Kama angekuwa anakupenda sana mama, si angekaa na wewe? Linda, wewe ni mwanangu, nakujua kwa namna gani ulivyokuwa mjeuri, usiyependa kusikia, usiyependa kuambiwa, na kila unachokiwaza wewe huwa unawaza kwamba uko sahihi. Hujali hisia za mtu mwingine yeyote ukishaamua jambo lako. Megan ni dada yako, huwezi kukataa wala kukimbia uhalisia huo. Megan ni ndugu yako, tena wa damu kabisa. Haijalishi alikosea mambo mangapi.
Unamtetea sasa hivi mama kwa sababu ya vitamtamu unavyopewa. Ah, Linda nilikuwa nimesahau wapi? Yule ana pesa, mimi Linda na nini?
Sina chochote. Namiliki mawigi tu, tena aina moja. Nani anaweza kunitetea mimi? Hata mama yangu mzazi mwenyewe ananikana. Anamtetea mtu ambaye hakuwahi kumtunza hata dakika moja. Mimi simfahamu kama dada yangu mpaka ile siku nitakayotambua kama kweli ni dada yangu. Hivi kwa nini wewe huwaga unafikiria upande mbaya tu wakati wote? Unafikiri hata ungekuwa ni wewe ningeacha kukutetea? Mimi ni mama, siwezi kuchagua upande eti ni upi wa mtoto wangu ulioko sawa au upi sio sawa. Kazi yangu ni kuwalinda, kuwaonyesha njia na kuhakikisha kwamba maisha yenu yanaenda vizuri, ndipo furaha yangu. Linda, hebu wachana na hivyo vitu ambavyo unavyotaka kuvifanya. Shikamaneni muweze kusonga mbele pamoja.
Ha! Jamani, nimeleta kesi ya nyani kwa ngedere. Mambo ni yale yale. Wacha mimi nikavue nguo zangu nipumzike. Mwanangu Fahimu, sijui nini kimempata babako. Babako kapigwa bumbuazi kama kisigino cha kale. Najaribu kumuuliza nini kimemkuta, lakini hata kunieleza nielezi. Mama yako Kuluthumu hapa nilipo nimechoka choki. Sielewi hata ni wapi pa kuanzia. Lakini ninavyojua babako mambo sio mazuri. Juzi kapokea barua. Nakwambia huyo kutetemeka. Ndio leo kuamka kwenda kazini. Kumbe mtu mwenyewe hata simu za kazini zenyewe apokei. Sijui anasema nini vile wamemwandikia, lakini hata kujibu ajibu.
Mama, baba anaonekana kabisa hana furaha. Mama, baba anaonekana hana furaha na amekuwa mkali sana. Pia anagomba mara kwa mara. Siyo yule baba wa zamani ambaye nilikuwa nikirudi shule tunakaa na kucheza na atanionyesha mambo mengi na mazuri. Baba amekuwa ni mkali, na kwa sasa hivi hata ukimuuliza swali baba hukujibu kwa jazba. Mama, jaribu kuongea na baba, chochote kinachompata akumbuke tuko pamoja naye.
Ha, mwanangu, michezo sasa hivi haipo. Babako hataki kucheza na yoyote. Babako anataka kukaa na kuwaza. Sijui ananiumiza kichwa au anataka kuoa mke wa pili. Siwezi kumruhusu. Yaani hapo nitapigana vita ya saba ya dunia. Siwezi kukubali. Kwa maisha haya eti tuje tena na mke mwingine na mwingine. Ah, mi siwezi kukubali. Babako ajipange tena, abane mshipi vizuri, kwa sababu atanikuta hapa.
Mama, unamaanisha mama mwingine aje nyumbani? Ah, baba hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya kabisa kitu cha namna hiyo. Mama, nakuhakikishia tena, baba au atakuwa anaumwa. Unawezekana ukawa unasema hivyo, kumbe baba anaumwa ndani kwa ndani na sisi hatujui. Tumpeleke hospitali akapimwe joto, labda malaria imepanda juu. Mama, baba labda mgonjwa kweli tena.
Ah, mgonjwa wapi mwanangu? Mwenye magonjwa anakaa vile kama babako. Mwenye magonjwa kuna namna tu anakaa, lakini babako nakwambia tena, suluhisho la moyo lile. Mimi najua babako yule kuna kitu kinamsumbua katika moyo. Kashapata jeraha la moyo, na hilo jeraha sijui nani kampatia. Mke wake niko hapa. He.
Chaunabe mwenyewe huyo nimekutana naye ndugu yangu, kumbe ha? Mambo yanaenda haraka, mtaala unakimbia, yaani sila basi inasomwa kwa fasta. Ndugu.
Ndugu yangu, wewe ulikuwa umeshirikiana na mwenzako ukaanzisha sijui mwenyewe unajiita kinini kile mnakiita kikundi chenu cha nini cha usengenyaji umbea. Kikundi cha utetezi. Kikundi cha utetezi umebaki mwenyewe tu, umesimama huko. Watu njaa. Unawaletaje watu kwenye mkutano wapi kitu chochote chakula, watakusifiaje sasa? Unamaanisha nini hayo unayoyasema? Mambo gani yanayoenda haraka? Eti wewe usijione kwamba umefika sana kwa sababu unapewa nafasi mbalimbali. Kwa taarifa yako nikwambie, bado sijachoka, bado swala liko mezani. Na ni nani huyo unayeongelea kuhusiana na kunisaliti? Alisalitiwa Yesu, mimi nije niogope kusalitiwa? Najua binadamu wanaogopa kwa ajili ya matumbo yao, wanatetemeka kwa ajili ya njaa. Sio kikundi cha njaa, taifa la njaa, nakwambia tena utaliongoza wewe peke yako, maanake wote washatoka. Watu wamekuja wanaomba tufanye kazi kwa bidii, wamekuja wanaomba mi unataka nikuhesabie kwani kikundi chako ukijui? Moana darasa la saba B mwenye akili zake nyingi. Nilisema tu watakuja hawa. Ha? Kinachotakiwa ni kufanya kazi. Haijalishi umesoma darasa la saba B, ulisoma A, ulisoma sijui mpaka kidato gani, sijui ulisoma chuo ukabeba madigrii mangapi, sijui ukabeba makapu, mimi haifai. Inachotakiwa uchapaji kazi. Halafu unavyojidai sasa kama mtu vile unayefanya kazi kwa maana. Kazi gani unazozifanya hizo mpaka sisi tuweze kuzisaisha ndio ziweze kuonekana kama kazi kweli? Sikiliza nikwambie wewe Mohana, shukuru Mungu umepatiwa nafasi na huyo wifi yako. Asingekuwa wifi yako sasa hivi ungekuwa unadeki vyoo sijui wapi huko, au ungekuwa unafanya ufagizi. Hizo ndo kazi zinazokufaa. Niache ninachokipigania mimi nakielewa. Elimu yangu nilisoma kwa shida, hakuna hata mmoja aliyenilipia ada. Kwa hiyo unafaa kupigania chochote kile. Umesoma kwa shida, lakini tunachokisema, tumia hiyo elimu yako ambayo uko nayo basi ikufungulie kampuni, sio kuja kusumbua watu wengine. Na sasa babi, unamsumbua nani? Ungekuwa na elimu wewe, ungekuwa hapa. Elimu ikusaidie, lakini wewe inaonekana haijakusaidia hata kitu chochote. Unaropoka tu hapa, hujui hata kitu gani ambacho unachokiropoka. Nitapoteza muda wangu kuongea mambo ya msingi na mtu mwenye ubongo mweupe. Umerogwa, umerogwa wewe. Nani ambaye amekuleta nyumbani kwangu? Si nimeshasema sitaki kukuona hapa. Mara ya mwisho nilipokuona hapa nadhani nilikufukuza kabisa, nikakwambia sitaki kukuona karibu na Brown. Umeharibu maisha ya mwanangu, umemfanya mwanangu kama zezeta. Sijui hata ulipomfungia ni wapi. Sasa hivi tena unakuja nyumbani kwangu. Unafikiri kwamba nitakuwa nimebadilika ama unafikiri kwamba nitakuwa nimekufa? Eti wewe binti nikuulize, au unafikiri kwa hivyo vinguo vya uchi ulivyovaa umekuja kutangaza nyama mbichi mbovu hapa kwamba ndo nitakuonea huruma?
Ukiniona nyumbani kwako mama, tambua kuna kitu ambacho bado sijamalizana na mwanao. Umesahau kwamba mimi nilikuwa ni mke kabisa wa Brown.
Kwa hiyo kama ulikuwa ni mke wa Brown na sasa sio mke tena, mimi nilivunja hiyo ndoa. Unachotaka ni kitu gani? Naomba utoke ndani ya nyumba yangu, tena utoke kabla sijaita hata mwizi, kabla sijapiga kelele za uhalifu. Unawenda wazimu wewe kichwani mwako. Unafikiri mimi naweza nikachukua watu tu, nikachukua mizoga ambayo imekufa nikaileta ndani ya nyumba yangu? Wako watoto wabichi wadogo ambao wanaweza kunipatia wajukuu, ambao wanaweza kunifanya mimi nikaitwa bibi. Wewe
Nakuelewa mama mkwe. Pole. Sijaja hapa kwa ajili ya hayo, wala sikuja kumrudia Brown. Nimekuja uweze kumwambia mtoto wako anipatie talaka yangu. Ninachotaka ni talaka niweze kuendelea na maisha yangu. Hana haki ya kushikilia talaka yangu wakati mimi na yeye hatuishi tena pamoja. Anaweza kumwoa mtu yoyote anayemtaka. Lakini mama mkwe, angalia usio unapiga kelele za bure. Ukawa unapigia kelele watoto wa watu, kumbe mwenye matatizo unaye ndani. Mchunguze kwanza kijana wako.
baada ya kumnyong'onyesha mwanangu, kumfanya yani akawa kama tena sio mwanaume yule ambaye mimi nilizaa kidume ambacho kilitoka na kuanza kulia. Sasa hivi unaniambia kwamba nimchunguze mwanangu. Ina maana wewe unajua ni kitu gani ambacho Brown anacho? Wewe ndo unajua ni namna gani ambavyo umemloga Brown. Sasa nisikilize nikwambie, huko kwetu mimi kilikozikwa kitovu changu mimi niliaga. Unanisikia vizuri wewe mwanamke mchawi mshirikina mkubwa? Naomba uende ukamwachie mwanangu aweze kuwa na mwanamke yeyote ambaye anamtaka yeye, na kama ni hiyo talaka utapata tena asubuhi kabisa, nitaisimamia.
Unatakiwa unishukuru mimi kwa kumfichia mwanao siri kwa muda mrefu. Mama mkwe, nakutakia kila laheri. Fanya kitu kimoja tu, hutoniona mbele ya macho yako, hata kwa mwanao pia.
Talaka yangu niweze kupata.
Mama, nimezungumza na Shafii. Kiukweli nimempa taratibu mpya kabisa za kazi, jinsi ambavyo ninavyotaka aweze kufanya kazi. Na hilo likimshinda basi mama, sitokuwa na budi tena. Itabidi aweze kuondoka. Kwa sababu nimechoka kuweza kumlea. Na nimempa last warning. Anajidai kwamba wewe ndo sababu ya ambaye umemchanganya kiasi kwamba mpaka hawezi kufanya kazi. Unajua mama, nimemuuliza maswali hata yeye mwenyewe kunijibu au maswali hawezi. Kwa hiyo nimeamua kuachana naye tu.
Huyu Shafii mwanangu, wewe ndo unayemlea. Mimi ningeshamuondoa hapa kitambo kirefu. Unajua Shafii alizoea mambo ya mteremko, kipindi ambacho nilikuwa sijitambui wala kujielewa ni kitu gani ambacho ninachokitaka. Badala ya kufanya kazi yake ambayo anayotakiwa, yuko hapa kuweza kung'ang'aniza penzi ambalo haliwezi kutokea. I love my husband. I love my family. Sikatai nilifanya mistakes. Lakini sasa ni wakati wangu wa kusahihisha mistakes nilizozifanya. Na yeye hayupo katika moja ya watu ambao nataka hata wawe karibu na mimi.
Nakuelewa mama, hicho unachokisema, na umefanya the right decisions, kwa sababu jambo lilolifanya hakuna mtu mwingine yote ambaye angeweza kulifanya. Lakini pia mama, Shafii naye nimeona ni binadamu, tunaweza tukampa another chance ya kuweza kurekebisha makosa yake, na iwapo akishindwa, basi sitokuwa na budi, itabidi nimterminate na niweze kuajiri kijana ambaye ana nguvu na ana tamaa ya kuweza kufanya kazi.
Chaguo ni lako mwanangu, vile utakavyoamua wewe. Wewe ndo rais wa hii kampuni. Utakachokizungumza mimi nitakifuatisha. Lengo kubwa ni kuweza kuifikisha hii kampuni mbali, sio kuweza kuwa na watu ambao wanatukwamisha mipango ya kuweza kufika kule ambapo tunapotaka. Hii ni kampuni yetu, ni biashara ya familia. Itakapokwenda mbali, maanake ndivyo ambavyo familia yetu itakavyoendelea kuwa na maisha ambayo ni stable zaidi. Kwa hiyo nimekuachia mikononi mwako hilo jambo. Familia, sema mimi unataka nifanye kitu gani? Maanake huyo kaka yako kaka kunipigia kelele kila wakati. Oh, usipofanya hivi nitafanya vile, usipofanya vile nitafanya vile, kwa sababu tu namtegemea. Haya sasa niambie, Dada wa familia, nikusaidie nini katika hiyo harusi yako ya utu uzima ulioota ukucha? Unataka nikusaidie nini?
Siya bwana, hebu acha kujibaraguza. Sote tunajua kabisa hutaki kuwa hata katika harusi yangu. Kwa nini uanze kujibaraguza? Sihitaji msaada wowote kutoka kwako. Najua kwa sababu umeambiwa akaunti zako zitafungwa. Wewe nenda bwana, kama kufungiwa utafungiwa tu. Kwa jeuri uliokuwa nayo lazima ufungiwe, lakini siwezi kukutuma kitu chochote. Sitaki mkosi katika harusi yangu. Wewe unaweza kuamua tu kufanya vitu vyako unavyovijua, na hata ukiamua usipokuja sio muhimu sana, kwa sababu bi harusi nitakuwepo na bwana harusi atakuwepo na mashahidi. Ah, wewe ni kama nyanya ya nyongeza.
Unajua ninachokupendea ni nini? Mimi na wewe sote tunafahamiana, hakuna anayempenda mwenzake, na kiukweli wewe ni sawasawa na gazeti lililolala. Gazeti la juzi linaenda kusomwa leo. Unanielewa? Umeshazeeka tena ukazeeka ukaota ukucha. Shukuru Mungu hata umepata huyo mwanaume huyo anayekuja kukutoa kimasomaso nyumbani kwenu. Haya, mimi nikutakie kila laheri. Nimekufunda eh?
Oh, ni kweli unachokisema wifi. Mimi na wewe tunafahamiana vizuri. Hata mimi sikupendi pia. Lakini ndo mke wa kakaangu, nitafanyaje sasa? Ameoa kijeba. Ni kweli mimi sikatai. Ni gazeti la nini? La juzi, sio la juzi, la mwaka uliopita, lakini linasomeka leo. Hebu niangalie nilivyo fresh. I smell nice. Ah, kumbe uelewi. Nanukia vizuri yani. Alafu jiangalie wewe. Uko kama vile ni mbao ichomekwe nywele ya wigi. Hiyo mbao iwe haina mwelekeo. Mbele huonekani, nyuma huonekani. Wifi yangu, mshukuru kakaangu. Kaoa kijeba.
Yaani unasubutu kuniambia mimi hivyo? Nakwambia tena, mwangalie na uso wake ulivyokaa kama chapati ambalo limekosa mafuta. Wacha mimi niondoke zangu. Nimeshakusaidia vile kakako alitaka na si umekataa usaidizi wangu. Wacha niondoke.
Kumbe nyumba imejaa wenda wazimu.
Oh, naona leo ndugu yangu ameamua kuja kunitembelea nyumbani. Mm? Ni baba yetu amekutuma ama ni nini ambacho umekuja kukifuata hapa? Umekubali kwamba mimi ni ndugu yako sasa? Na mimi siko tayari kabisa kuweza kukubali ule undugu ambao tuko nao. Sikiliza nikwambie wewe msichana. Nadhani mimi na wewe tuliachana tokea tukiwa tunasoma, eh? Mimi na wewe sio marafiki. Ni ndugu ambao sio ndugu kwa sababu yule baba simtaki jambazi yule.
Hebu tafadhali acha drama zako. Sijaja hapa kwa ajili yako. Nimekuja hapa kukupatia tu taarifa. Yawezekana haujui. Sasa nimekuja kukufata wewe kigego mwanamwali. Sikumtuma mamako akapate kuchepuka, wala sikumtuma akapate kuzaa na baba yangu. Ni umalaya wake ambao uliomfanya mpaka akafikia hatua hiyo. Kwa hiyo usinishughulishe. Nilichokuja kukifata na kukuambia hapa ni kwamba Justin uliyelala naye ni kaka yako. Mmezaliwa tumbo moja.
Unazungumza vitu gani wewe? Justin, kakangu mimi kwa nani? Mimi siwezi kuwa na kaka kama Justin. For what? Yaani mimi nimemkosea Mungu kiasi gani mpaka nipe kaka kama Justin? Kaka mbulula asiyejielewa. Hebu nieleze vizuri kwa sababu story yako mimi hai make sense katika kichwa changu. Justin ni kama nzi ambaye ameshawahi kufa. Na wala siko tayari kabisa kuweza kuzungumzia habari za ex.
Unapozungumza jaribu kubakiza naye kesho. Justin, yes, ex wako ni kaka yako. Nimekuja kukuambia kwa sababu nimeona kuna umuhimu wa wewe kujua. Baba aliyekuzaa wewe sio huyu ambaye unatamba naye, ambaye sio baba yako. Baba yako mzazi ndiye baba yake na Justin. Nadhani umenielewa. Penzi la kaka limenoga, eh? Wacha niende, ujumbe ushafika.
Justin ni kaka yangu. Baba yako alikuwa malaya. Baba yako kashindikana. Nakwambia tena, nimemnyoshea babako mikono juu. Amekuja kwa mama yangu. Kazaa mtoto. Mama yako kazaa mtoto. Justin kazaliwa. Justin huyo katembea na dada zake. Uroto laana, uroto laana. Ama kweli baba yako mwana laana.
Anyway, kilichonileta hapa tayari nimeshakiwasilisha. Fikiria vile utakavyofikiria, mimi hainihusu. Justin jua ni kaka yako. Ukiamua kwenda kukaa na kuzungumza naye, it's okay. Hainihusu. Wacha mimi niende.
Hivi wewe kibaukata wewe. Wewe unashindwa kulea mwanamke wewe. Mwanamke anakuja nyumbani kwangu, mwanamke anakula. Mwanamke mwenyewe yuko kama uzi. Uzi, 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 uzi. Anataka kuanza kuniparamia mimi. Kila wakati anaanza kuniangalia kwa matamanio kabisa. Unaona hata nikipita namna ambavyo anavyomeza mate. Hebu nenda kamchukue mtoto wako nyumbani kwangu. Sitaki kabisa yule mwanamke aweze kukaa nyumbani kwangu. Hauleti chakula pale. Huleti chakula hata mara moja. Huyo mwanamke si nimesikia wewe ndo ambaye unamlea. Umeamua mwenyewe kumchukua na kumpa chakula. Sasa hivi umekuwa na wake wawili. Sasa hapo mimi kibaukata na usikaje? Ukiniangalia mimi, yani mimi naweza kuoa mwanamke wa namna ile. Giza nono. Naweza kuoa giza nene. Mimi kibaukata. Niache kuhangaika na wanawake wa maana, mimi nikahangaike na yule kashata. Mtu mwenyewe anaitwa kashata. Sasa sijui ni kashata nyeusi, kashata ambayo imeoza, sijui. Yaani sasa hivi unamtusi. Unamtusi yule mwanamke baada ya kumtumia muda wote ule. Na ndio maana mpaka amenyongea. Usiku unamtumia, mchana unamtumia, jua linawaka, jua tena jua tetere. Alafu sasa hivi unakuja kumsema vibaya. Mimi nakubali. Hata yale meno yake yalivyokaa hivi, anaweza kung'ata hata mzimu. Lakini wewe ndiyo sababu ya kuweza kumtengenezea mazingira hivyo. Mimi sitaki kujua anaitwa Kashata, anaitwa Giligilani, anaitwa Mapapai. Nenda kachukue mzigo wako. Kuna mahali mimi Kibaokata nilitangaza kwamba nimeoa hapa kijijini. Kuna mahali mimi nilisema kwamba mimi ni mume wa Kashata. Naendaje kumchukua mwanamke ambaye sio mke wangu? Hata Mungu, hata vitabu vya dini vimeandikwa kwamba tusizini. Yule amekonda kwa shida zake, sijui amekonda kwa sababu gani, Lakini mimi simjui, ana wazazi wake, pelekeni kwa wazazi wake. Basi.